Ebana, wengi wetu tunaifahamu sana nchi ya Kenya, lakini wengi wetu hatujui jeshi la Kenya limejihusisha na mambo gani ambayo ni makubwa na yameleta manufaa katika nchi hiyo, hususan katika swala zima la kuhakikisha kwamba amani katika nchi mbalimbali zinakuwa sawa. Sasa jeshi la Kenya, hii ni moja kati inaitwa Kenya Defence Force KDF, limehusika katika operesheni mbalimbali ndani na nje ya nchi. Zifuatazo ni baadhi ya vita na operesheni muhimu ambazo KDF, yani Kenya Defence Force, limeshiriki na kushinda pamoja na mbinu zilizotumika. Hapa nakuletea vita dhidi ya Shifta. Bana, vita hii ilitokea mwaka 1963 mpaka 1965. Sasa hapa nakupa maelezo kwa nini kilitokea vita hii. Baada ya Kenya kupata uhuru, kundi la waasi wa Kisomali liliitwa Shifta lililoanza na uasisi kaskazini mwa Kenya lilitaka kuungana na Somalia. Mbinu zilizotumika kwa ajili ya kudhibiti kundi hili, basi operesheni kali ya kijeshi inaitwa Counter Insurgency dhidi ya waasi. Ebana, baada ya kutumia mbinu hii, basi serikali iliamua basi kutumia mbinu nyingine tena, kutumia vikosi vya ardhini, yani hii inaitwa infantry, na anga Air Force kwa mashambulizi ya kijeshi. Ebana, kati ya kitu ambacho nimejifunza katika hichi basi ni mbinu ambayo imetumika nzuri zaidi ni ya angani. Ebana, hii mbinu imewatesa watu hawa na ikawafanya kitu ambacho kinaitwa amna. Ndani yake naweza nikasema kwamba kikosi hichi au kundi hili lilipata jaribio baya zaidi, kwani walipotaka kuidhuru serikali au kutaka kudhuru wananchi wa Kenya huko kaskazini, basi Shifta walikutana nacho. Lakini pia walifunga kambi za waasi na kudhibiti mipaka yote. Hiyo ni moja kati ya ishara nzuri zaidi ambayo walifanya jeshi la Kenya. Kwanza kabisa wakadhibiti mipaka yote, lakini pia wakadhibiti kambi za hawa Shifters ambao walianza kuwatesa watu kaskazini mwa Kenya. Lakini pia matokeo yake ni nini katika jeshi hili? Matokeo yalikuwa ni mazuri, lakini Kenya ilifanikiwa kuzima waasi na waasi wengi walilazimika kusalimu amri na kukimbilia Somalia, hupo walipotoka. Sasa hii wewe unadhani nini? Hichi ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi zaidi basi wanaamini kwamba katika jeshi la Kenya basi waliweza kulidhibiti waasi hao kutoka katika nchi ya Somalia na kufanya jambo zuri kwa ajili ya nchi yake. Ngoja basi nikupe vita nyingine ambayo jeshi la Kenya ambalo linaitwa KDF. Bana, hii hapa ni vita dhidi ya majambazi na magaidi. Hii ni vita ya pili ambayo jeshi la Kenya limewahi kukutana nacho pia. Wanasema kwamba ni operation ya Linda Nchi 2011 hadi sasa, yani 2025 bado operation hii inaendelea. Maelezo ya kuhusiana na jambo hili. Basi mwaka 2011 KDF, yani Kenya, ambayo basi ni jeshi lake la Kenya, basi liliingia Somalia kupambana na kundi la kigaidi inaitwa Al-Shabaab ambalo lilihusika na mashambulizi ndani ya Kenya. Basi mbinu zilizotumika kwa ajili ya jeshi hili la Kenya, mashambulizi ya ardhini. Vikosi vya Kenya vilitumia mizinga, magari ya kivita na askari wa miguu kushambulia ngome ya Al-Shabaab huko Somalia. Bana, hii ilikuwa ni piga ni kupige, vuta ni kuvute, chomeka ni kuchomekee. Hii ndio mashambulizi ya ardhini. Mashambulizi ya angani, ndege za KDF zilifanya mashambulizi ya angani dhidi ya kambi ya Al-Shabaab. Yani mabomu yanatupwa katika area ya Al-Shabaab ambako kuna kambi yake, na mwisho wa siku kile kinachotokea katika eneo hilo basi ni milipuko tu, au wanatumia risasi na mijegeje kwa ajili ya kushambulia katika eneo la Al-Shabaab. Lakini pia walifanya ushirikiano wa vikosi vya kitaifa. KDF iliomba msaada hapa, ilishirikiana na vikosi vya Umoja wa Afrika, AMISOM na Somalia. Ibana, Somalia wenyewe pia walikuwa ni watu ambao wako mstari wa mbele kuwasaidia Kenya.
Kwa sababu Kenya hapa wasingeweza kuchomoa kwa Al-Shabaab, ilikuwa ni kizaazaa. Je, matokeo gani waliyopata huko Somalia? Kwa sababu operesheni hii ilikuwa ni operesheni ngumu zaidi kuwahi kutokea katika nchi ya Kenya. Basi Kenya iliteka mji wa Kismayo mnamo Oktoba 2012, ambako ilitambulika kwamba vita hii ilianza 2011, ambao ilikuwa ni ngome kuu ya Al-Shabaab. Je, Al-Shabaab ilidhoofika, lakini bado inasababisha madhara makubwa sana. Hapa Kenya ni kama walichokoza na walichokonoa kijinga cha moto kwenye makaratasi yaliyokuwa yamekauka, na hapa ndio maana bado wanazidi kulinda area yao ya Kenya mpaka katika siku hii ya leo. Operesheni hii inaitwa Linda Nchi kuanzia 2011 mpaka hivi sasa. Al-Shabaab wako sambamba na nchi ya Kenya. Sasa hii ni vita ya tatu ambayo ninakuletea hapa kwa lengo tu la wewe hapo uzidi kutambua. Kuna operation inaitwa operation dhidi ya majangili na uhalifu wa kivita ndani ya Kenya. Maana Kenya sasa hapa ndo tunapata majibu kwamba wamepata changamoto kubwa sana kwenye swala zima la operation mbalimbali ambazo majangili pamoja na magaidi mbalimbali wamekuwa wakijitokeza katika nchi hiyo, labda kulingana na pesa yao kwamba ipo juu, sababu tukiongelea swala zima la madini pamoja na mali za ardhini, mali asili na kadhalika, sio kubwa kama nchi ya Kongo, lakini changamoto za hapa na pale wanaisoma namba. Bana Kenya, kijeshi la Kenya KDF ilishiriki katika operesheni ya kuangamiza majambazi na magenge yenye silaha hasa katika maeneo ya Boni Forest, Laikipia, Pokot na Samburu. Bana, mbinu zilizotumika kwa ajili ya kuwatimua hao majangili, basi ilifanyika doria ya anga na ardhini kutumia helikopta za kijeshi na magari ya kivita. Yaani kwa kifupi hapo ilitumika magari ya kivita, lakini pia zilitumika helikopta chini na juu. Yaani atakayekuona juu anakupiga, atakayekuona chini anakupiga. Uruki popote pale. Kukamata na kuharibu silaha za uhalifu. Ibana, silaha nyingi sana tumeona kwamba zikiwa zinaharibiwa na nyingi zikiwa zimekusanywa katika maeneo mbalimbali huku zikiwa zinateketezwa. Katika vyombo vya habari tumekuwa tukishuhudia hivyo. Lakini pia kujenga ushirikiano wa jamii na wenyeji ili kupata taarifa za kiintelijensia. Yaani walitumika watu kama maspai kwa lengo tu la kupata taarifa za kiintelijensia katika maeneo hayo. Je, Kenya walipata matokeo gani kulingana na mbinu hizi tatu ambazo walikuwa wamezitumia? Kufanya doria ya juu na chini, lakini pia walitumia mbinu za kukamata na kuharibu silaha. Tatu, wakajenga ushirikiano pamoja na jamii. Yaani wanajamii ndio wawape information nini kinachoendelea katika eneo hilo ili wao waanze kujipanga na kuja kuwashambulia. Sasa matokeo haya ni haya hapa. Jeshi la Kenya kama Kenya imefanikiwa kudhibiti maeneo haya kwa mara kwa mara, ingawa changamoto bado zipo. Kwa hiyo bado changamoto katika nchi ya Kenya ni kubwa zaidi, sababu bado magenge haya yapo na yanazidi kuwapa changamoto jeshi la Kenya. Ebana, ngoja tusonge mbele kwenye sehemu ya 4 ili tujue kwamba nchi ya Kenya ilipata changamoto gani ya kivita tena mpaka kwa hivi sasa. Ebana, katika nchi ya Kenya basi hii hapa hivi ni tukio la 4, operation ya kulinda amani katika mataifa mbalimbali. Ebana, katika nchi ya Kenya, Kenya pia ameshiriki katika mission mbalimbali za kulinda amani chini ya Umoja wa Mataifa, yani UN, Umoja wa Afrika AU, lakini pia wamepigana katika vita ya Sierra Leone, Sudani Kusini, Demokrasia ya Kongo. Hii ni moja kati ya sehemu ambazo Kenya pia wameshiriki. Je, lakini pia katika Sierra Leone walifanikisha amani baada ya vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na hapo ndipo Kenya waliweza kujitwalia ushindi katika mataifa ya wenzetu, hiyo ikiwa ni sehemu ya kwanza. Je, tunaweza tukasema kwamba jeshi la Kenya limefanikiwa katika operesheni nyingi na kutumia mbinu za kisiasa za kijeshi zikiwemo mashambulizi ya angani na teknolojia ya intelijensia, ushirikiano wa kimataifa hasa mataifa ya magharibi na Umoja wa Afrika, mkakati wa counter insurgents, lakini kwa kukabiliana na magaidi waasi kwa njia ya doria na uvamizi wa ghafla. Hata hivyo, changamoto kama mashambulizi ya kujibu kisasi kutoka kwa Al-Shabaab bado ni tatizo linaloendelea katika nchi ya Kenya. Hii Imeletwa kwako na CUZO na hapa ni Harmonize News. Nimekuletea yale yaliyojiri katika nchi ya Kenya. Je, DRC pia Kenya pia walishiriki, lakini pia Sudan Kusini pia Kenya walishiriki katika kuokoa mambo mbalimbali. Bana, tunashukuru jeshi la Kenya kwa ajili ya service ambayo wanaifanya. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.